To politics now. Political attacks dominated the women's empowerment fundraiser in Muhoroni, Kisumu County, as senior government leaders led by Deputy President Kithure Kindiki lashed out at opposition leaders, branding them visionless. The leaders asked Kenyans living abroad to ignore divisive leaders. Bramwell Bwire reports.
Karibu sana, Your Excellency.
What began as a women's empowerment fundraiser in Kisumu County turned into a fiery political showdown. Deputy President Kithure Kindiki and National Assembly Speaker Moses Wetangula seized the opportunity to unleash a political broadside aimed at the opposition.
Mtu anasema ati kama sio mimi naongoza, ati nitachoma nchi, ati nitaharibu nchi. Nchi hii sio ya wale wamechaguliwa peke yake. Nchi hii ni ya Wakenya wote.
Na kujenga Kenya yetu haitajengwa kwa hasira, haitajengwa kwa chuki, haitajengwa kwa ukabila.
The leaders took issue with the recent statements by former Deputy President Rigathi Gachagua during a trip to the United States, remarks they claimed discredited the Kenyan government on an international platform.
Tofauti ni kwamba kutoa ni kwa roho, sio mfuko ya mtu. Shida ya wale ambao wanapinga hii maneno ni kwa sababu roho yao ni mbaya. Hawakubali mwanabiashara wa chini wa kawaida apate kusaidika.
Meanwhile, ODM leaders, in what was seen as a response to the constant criticism by the ODM Secretary General Edwin Sifuna, said the party members would only listen to statements by the party leader Raila Odinga.
Hakuna siku hata moja tumetoka katika hiyo agreement, na hakuna siku hata moja baba ametuambia tutoke hapo. Kwa hivyo kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto, na wewe unasema kinyume, basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM.
Although the event was aimed to uplift the Muhoroni community, it revealed yet again deepening cracks within the ODM party. Bramwell Bwire, KTN.
Still on politics, a section of opposition leaders accusing the Kenya Kwanza